Naam, aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario amepatikana na hatia ya matumizi mabaya ya fedha za umma wakati wa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2016 mjini Rio nchini Brazil. Wario na aliyekuwa mweka hazina ya kamati ya kitaifa ya Olimpiki walipatikana na hatia ya kufuja fedha za umma. Wario sasa atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri hadi kesho atakapohukumiwa.
Janeiro, Brazil.
Aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario amekuwa waziri wa kwanza kupatikana na hatia mahakamani kuambatana na katiba mpya iliyozinduliwa mwaka 2010. Wario atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri kabla ya kuhukumiwa kwake hapo kesho. Waziri huyo wa zamani alipatikana na hatia pamoja na aliyekuwa mweka hazina wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki Stephen Arap Soi.
The accused persons had the responsibility to guard the funds to avert wastage. They failed to do so. The socioeconomic impact of their action meant that the accused persons mismanaged Team Kenya, leading to loss of public funds, equally demoralizing the athletes who could not access the funds in good time in preparation for the games.
Hakimu mkuu Elizabeth Juma alisema mahakama imebaini kuwa Wario alishiriki kwenye ufujaji wa fedha zilizotengewa kamati hiyo ya Olimpiki kuwafadhili wanariadha wa Kenya kwenye michezo hiyo ya Olimpiki ya mwaka 2016 huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Kulingana na mahakama, shilingi milioni 88.6 zilizotengwa kwa ununuzi wa tiketi za ndege kwa wanariadha wa Kenya zilifujwa na maafisa wa wizara.
Number one, overpayment of allowance. Number two, inclusion of four medical persons. There was also double payment of NOC officials. The tickets were procured, paid for, but not utilized.
Maafisa wengine wanne ambao walikuwa wameshtakiwa pamoja na wawili hao, akiwemo aliyekuwa wakati mmoja katibu Richard Ekai, Harun Komen, Francis Paul na Patrick Kimathi waliondolewa mashtaka kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Kwingineko, aliyekuwa mkurugenzi wa taasisi ya KEMRI Davy Koech ameagizwa kulipa faini ya shilingi milioni 19.6 baada ya kupatikana na hatia ya kunyakua mali ya umma. Hakimu wa mahakama ya kukabiliana na ufisadi Victor Wakumile kwenye kauli yake alimpata na hatia ya kufuja shilingi milioni 19.6 za taasisi hiyo ya KEMRI mwaka 2006 zilizokuwa zimetengewa shughuli za utafiti.
Before this honorable court that they be allowed to pay the fine which the prosecution, Your Honor, has an issue with in installments.